Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu watazamaji mnaonitazama kwa siku ya leo, nimekuja na ushuhuda. Nataka nimshuhudie Mungu kwa makuu yake. Nataka nimshuhudie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi Profeti James Ndayishimiye nimezaliwa kwenye familia ya wamaskini. Nimezaliwa na nikatengwa na familia. Hawakujua ya kwamba ipo siku nitakuwa mtumishi wa Mungu. Hata mimi peke yangu au mimi binafsi sikujua ya kwamba ipo siku nitasimama mbele za watu, nitahubiri Injili, nitatangaza Injili. Nimezaliwa nina upendo, napenda watu wote, napenda kuwasaidia, kwa sababu mimi tangu niko mdogo nilisikiliza nafsi yangu. Sasa nikaendelea hivyo hivyo, nikaanza mambo ya uzinifu, nikaanza mambo ya kulewa, kwa sababu ndani mwangu hata nikilewa au nikifanya uzinifu lazima niwajali watu, lazima niwasaidie. Imefika wakati familia yangu wananitolea mfano mimi. Oh, unataka kuwa kama James mlevi? Oh, usiwe kama James mzinifu. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia, naona ni watu wanaongea sana kuhusu Mungu, wanaongea sana kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kumbe walikuwa tu ni kuongea, ni kunena. Nikakuwa hivyo, nikaona kuna watu wamenihukumu, wakasema, we profeti utaishi kwenye maisha mabaya, utaishi na umaskini. Ni binadamu walikuwa wananihukumu. Sasa ushuhuda nataka mshuhudie Mungu. Hata na we mahali ulipo unaweza kukusaidia. Chunguza nafsi yako. Ukiona unafanya kitu hakimpendezi Mungu, mwambie Mungu uliye juu mbinguni, naomba nibadilishie hii roho inayofanya kitu cha kujipenda au cha kunipendeza mimi mwenyewe. Dunia tunayoishi, watu wengi wanafanya yanayowapendeza wao. Mahali popote tulipo, kama unafanya yanayopendeza nafsi yako peke yako, ujue wewe umefungwa na ibilisi. Lakini kama unafanya chenye kupendeza watu wengine, ujue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Sasa kuna watu wengi wamejiwekea kwamba mtakilewa hawezi kufanya mambo ya Mungu, mtakizinifu hawezi kufanya mambo ya Mungu. Huo ni uongo. Unaweza ukawa ni mzinifu, ukawa wewe ni mlevi, lakini ukafanya mambo ya Mungu. Halafu Mungu akakuchagua hapo hapo, akakufanya mtumishi wake, ili yale ulikuwa unafanya mshuhudie. Sasa mimi namshukuru Mungu, namshuhudia Mungu. Nimefanya uzinifu sana, nililewa sana, nilikuwa ni mtu wa kuvaa heleni, mtu wa kutembea suruali imeshusha katakundu katakei. Nilikuwa nabadilisha wanawake kama chupi ya ndani. Wengi wananifahamu sana sana, nimeishi Salt Lake City, Utah. Wananifahamu kwa wanawake na kulewa. Illinois wananifahamu kubadilisha wanawake. Na mimi sijabadilisha majina yangu tangu nizaliwe ni James Ndayishimiye. Wengine wananiita Ndayishimiye James. Kuna watu wengine washaokolewa wanasema kwamba Mungu amesema nibadilishe jina. Yesu atabaki kuwa Yesu, Abrahamu atabaki kuwa Abrahamu, Danieli atabaki kuwa Danieli, na wewe utabaki kuwa wewe, lakini Mungu atavua sura hiyo akuvalishe sura nyingine, lakini utabaki kuwa vile vile, lakini utafanya mapenzi ya Mungu. Sasa namshukuru Mungu sana, amenitoa kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa uzinifu, ulimwengu wa kufanya vile vinavyopendeza nafsi yangu. Lakini ndani mwangu nilikuwa nasikia ipo siku nitakuwa mtu fulani. Na inawezekana we mahali ulipo unasikia ndani yako, ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako unajisikia utakuwa mtu fulani, na siku ikitimia utakuwa mtu fulani. Sasa mimi namshukuru Mungu na namshuhudia kwa kuniokoa. Sasa hivi nikijiangalia kwenye kioo Naona nimevaa nimependeza, najisikia raha ndani mwangu. Uzinifu nilikuwa nafanya, nilikuwa nasema ule akijua ni tatizo, mwingine akijua ni tatizo, mwingine akijua ni tatizo. Baadaye kulewa nasema kama umenirekodi uchi, au kama nimekojoa sehemu, au kama nimefanya mengine, kwa sababu ukilewa unayoyafanya kesho yakumbuki. Sasa ngoja nifafanue vizuri uzinifu. Yule unaozini naye, kama yeye alitupiwa laana, ametupiwa maugonjwa nini na nini, mnavyozini naye anakuambukiza wewe. Usione eti kwa sababu anaonekana kwa nje ni mzuri, hujui mikoshi aliyonayo. Ukizini naye ile mikoshi yake na kuamkia wewe. Muweni makini sana. Sasa wapendwa wana wa Mungu, ushuhuda wangu ni huyu hapa. Mungu ameniokoa, niwashuhudie kama mitume ilivyookolewa, ilivyotushuhudia, na mimi nawashuhudia, na ninyi naye washuhudia, mtashuhudia wengine. Mtu asije kuhukumu eti wewe ni mlevi huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, eti wewe ni mzinifu huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, eti wewe ni nini na nini. Kuna hata wachawi walioua watu wengi, waliokula nyama za watu wengi, ipo siku wanaokolewa, wanamshuhudia Mungu. Ndio wanasema jinsi walikuwa wanamtumikia shetani, jinsi walikuwa wanaagizwa kwenda kuvamia mtu fulani, jinsi walikuwa wanamtesa mtu, jinsi walikuwa wanawatupia uchawi nini, wanamshuhudia Mungu. Sasa watu wengine kwa sababu hawajui wanachokifanya, wewe ni mlevi hutakuwa mtumishi wa Mungu. Hapana. Mimi nawashauri na nawashuhudia kwa makuu ya Mungu, kwa ukweli wa Mungu niliyoona, kwa sababu naamini na wewe uko unanitazama, siku yako ipo ya kuokolewa na utashuhudia watu wengine. Hadi leo kuna watu wananiita mimi ni kichaa, wengine wanasema sina akili, mimi punguani. Haina shida, nitazidi kumshukuru Mungu, nitazidi kumshuhudia, kutangaza makuu yake. Nimemwomba Mungu aniondolee maadui, nikakuta ameondoa familia yangu, nikakuta ameondoa marafiki zangu. Namshukuru Mungu kufanya hayo yote. Mwanzo nimeumia, nikasema Mungu, mbona umenitenganisha na familia? Mbona umenitenganisha na marafiki? Kumbe walikuwa ndio maadui zangu na mimi nilikuwa sijui. Na hao hao Mungu amenitenganisha ndio walikuwa wananihukumu, wananiita majina. Kipindi hicho nilikuwa naona ni watu muhimu ndani maishani mwangu, ni watu sahihi, kwa sababu waliona kile kimo ndani mwangu, walijua. Sasa na wewe leo ni mlevi, wewe ni mzinifu, unafanya mambo mengine, ujue siku zako zipo na utaanza kushuhudia kama mimi nilivyoshuhudia Mungu. Ndugu zangu, tusiogope kuwashuhudia watu wengine wajue makuu ya Mungu. Huu ndio ushuhuda nilikuwa nao kwa siku ya leo, na kwa mtu yoyote amenisikiliza na kunielewa, na Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.